Mgeni rasmi, naomba kukujulisha rasmi kwamba bendera hii ilifika katika kilele cha mlima Kilimanjaro siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Naomba nikukabidhi rasmi bendera hii, mheshimiwa.
Tulianza maandalizi hapa mjini Moshi kwa kama siku mbili hivi kabla ya kupanda mlima. Ninawahamasisha sana. Mimi kwangu ni mara yangu ya pili na mara zote nimefaulu kufika kwenye kilele cha uhuru. Nadhani ninawahamasisha Watanzania wote kuwaeleza kwamba swala la kupanda mlima ni swala linalowezekana, alimradi mtu awe na maandalizi. Tunasema maandalizi yanaanzia maandalizi ya kiroho kwa kumuomba Mungu na kumuomba asaidie katika mchakato mzima. Na swala la pili ni maandalizi ya kiakili na kisaikolojia, kwamba naweka nia ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na sehemu ya tatu maandalizi ya kimwili na kilishe, kwamba kwa kweli ni vema ukajipa muda wa mazoezi ya kutosha kabla ya kupanda mlima, kwa sababu bila mazoezi, kusema ukweli, hautafika mahali popote, pumzi itakata mapema sana. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, kwa sababu safari hii ina vituo. Ina kituo cha kwanza unatoka Marangu kwenda Mandara. Kitu cha pekee kilichojitokeza hapo ni kwamba pamekuwa na mvua nyingi mwaka huu. Kwa hiyo tumepigwa mvua sana hapo katikati ya Marangu Gate na Mandara. Kutokea Mandara kwenda Horombo pia. Na penyewe pia kumekuwa na matukio ya mvua. Kwa hiyo tumepigwa mvua tena hapo kwa sababu mwaka huu kuna mvua nyingi. Na hata kutokea Horombo kwenda Kibo na penyewe pia tumekutana na mvua. Sasa hii ni ile mvua ya barafu. Na tulipopanda mlimani kwa mwaka huu tofauti na miaka mingine kumekuwa na barafu nyingi sana, nyingi kupita kiasi. Ambayo kwa upande mwingine nayo inaleta changamoto katika upandaji. Lakini pamoja na hayo yote tunashukuru kwamba tumefaulu kufika kileleni.
Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA ni miongoni mwa waratibu wa zoezi hili la kupanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Ignace Gara, muhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, anaelezea namna safari yake ilivyokuwa.
Mimi kwa majina ni kamishna msaidizi mwandamizi Ignace Gara, ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Mikumi na nimekuwa kama mwakilishi wa shirika katika safari hii. Kwa kweli mwaka huu mipango ilikuwa mizuri sana. Hatukwenda kwa jaribu. Sisi kama mwakilishi wa shirika hatukwenda kujaribu, tulishiriki na tulifika kikamilifu mlimani, kwa sababu pia mlima uko TANAPA na tulishiriki vizuri sana. Mwaka huu mvua zilikuwa nyingi, ilikuwa changamoto, lakini safari ilikuwa nzuri kwa ruti ya zote tatu, ruti ya Machame, ruti ya Marangu na Lemosho. Na bahati nzuri washiriki wote tulikutana kwa wakati mmoja kileleni pale Stella na pale kilele cha mlima Kilimanjaro jana, siku ya jana. Na safari yetu ilikuwa nzuri, na hata wakati wa kushuka safari ilikuwa nzuri sana. Ingawa barafu ilikuwa nyingi, lakini naamini washiriki walipanda vizuri na kushika salama mlima wa Kilimanjaro. Na nashauri kabisa shirika la kwetu labda tuongeze ruti ya 4. Na mwakani labda mimi nashauri, ushauri wangu kwamba ikiwezekana tufanye Kilimanjaro Derby. Itakuwa nzuri zaidi. Badala ya Simba Kariakoo Derby tufanye Kilimanjaro Derby. Na kitu ambacho nimekiona cha ziada mwaka huu, taasisi za dini kufanya ibada kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Naona ni kitu kipya ambacho nimekiona kimevutia sana. Nimeona kuna taasisi mbalimbali za dini zimefanya ibada kwenye mlima Kilimanjaro. Na nawaasa kabisa taasisi za dini kule ni muhimu sana kufanya ibada mlimani. Na uwepo wa Mungu ni karibu sana. Ukienda kule ukafanya ibada unakutana na Mungu kwa uwepo.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi Justina Andrew Kiwango, nafanya kazi hifadhi ya taifa ya Arusha. Katika siku hizi 6 ambazo nimeshiriki katika kusherehekea uhuru wa Tanzania miaka 62, kila kituo nimeshuhudia mambo tofauti, shughuli ambazo zinaendana na adhimisho hilo. Hasa ningependa kusemea upande wa sala. Kuna mwamko mpya na mzuri ambao tunauona wa Watanzania kusherehekea sherehe hizi pia kwa upande wa maombi.
Na ni jambo ambalo linatusisimua na tumekuwa tukiliangalia. Mfano pale kilele cha Uhuru tunafahamu kwamba na tumeona wakisali watu wa imani tofauti pale, wamefika pale watu wanapiga magoti kwanza kumshukuru Mungu kwa wao binafsi kuweza kufika pale. Watu wanafika pale wanapiga magoti, wanalia, wanamwombea, wanamwomba Mungu abariki Tanzania, wanamwomba Mungu kwa ajili ya kizazi cha Tanzania. Watu wana uchungu na nchi yao na wanamgeukia nani? Wanamgeukia Mungu. Tumeona pia watu wa madhehebu ya Evangelicals wakisali, lakini tumeona watu wa madhehebu wa kanisa Katoliki. Kuna waliotoka Kenya, kuna waliotoka Segerea Dar es Salaam, kuna waliotoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha wakiwakilisha pia Wakatoliki wote wa nchi nzima. Na katika siku za kupanda mlima, kila siku katika kila kituo kuanzia Mandara, Horombo, Kibo, jioni baadhi ya Wakristo na kwa upande wa madhehebu mengine sitasemea kwa sababu sikufuatilia, walikuwa wanakutana, wanasali, wanamshukuru Mungu, wanaombea vipengele mbalimbali vya nchi hii. Tunashukuru kwa sababu jambo jema. Hii nchi tulipata pia na watu waliokuwa wanamwamini Mungu. Tunakumbuka juhudi kubwa za waasisi wa nchi hii wa pande zote mbili, Waislamu kwa Wakristo. Walisali, walipokea hii nchi uhuru, waliupokelea mikononi kwa Mungu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.